Siku kadhaa zilizopita, msanii pamoja na mchekeshaji kutokea Arusha ambaye anafahamika kwa jina la Baraka Emmanuel Molel maarufu kama Markuba Majanaba alikamatwa na kisha kufikishwa mahakamani na kukosa dhamana, na kosa ambalo alikuwa akituhumiwa nalo ni la kujeruhi. Majanaba baada ya kukosa vigezo vya dhamana alipelekwa magereza na kukaa kwa zaidi ya siku 10. Sasa leo Septemba 12, 2023, Markuba ameachiwa kwa dhamana na tumemtembelea hapa nyumbani tuweze kuzungumza naye kwa sababu baada ya ile video kusambaa watu walitaka kujitolea kwa ajili ya kumtolea dhamana. Sasa tumezungumza naye aweze kutueleza hali ilivyo, kwa sababu mwanzo kulikuwa kuna taarifa kwamba alimpiga mtu mmoja ambaye alimkuta akiwa amesimama na mke wake.
Nashukuru sana kwa ndugu zangu wote na kwa wale waliosambaza taarifa, Bwana Ayo sambaza taarifa na wengine wamepata kuona, kaka mkubwa Fido amepata naye kuona, haina noma sana. Naamini kwamba tunasapotiana Rachuga kweli kwa kwenye matatizo na imani. Kuna watu wakisikia tatizo la mtu wanachukulia kama la kwao. Hip hop sana brother Fido na wengine na kina Ayo, na maana ikikuta so Ayo wao wengine wasingejua taarifa hizi na wengine hao ndugu zangu ambao ni masera zangu kina nani nyinyi? Doni Classic. Edede. Yaani kwanza nimezaminiwa, niko nje sasa, niko na fight fight, maisha yaendelee katika kuendelea na imani nitafight hata wale watu wangu wengine ambao walikuwa wanatafuta kwa ajili ya kupambania kazi na harakati zangu, hamna kule kweche, maisha yataendelea. Nimeshatoka, niko free, hamna noma, nitakuja huko town, tutaendeleza harakati zetu za maisha. Hip hop sana damani.
Shida kubwa ilikuwa nini Majanaba?
Ni katika mambo tu ya kushtua kichwa na kugombana na wenzangu, na katokea mmoja nikamjeruhi, ndo ikawa balaa matatizo, ili kanikuta mpaka jambo hilo huko ni aje. Kila mtu anaongea la kwake, nisikilizeni mimi ndo nitakuwa mfuate maelekezo yangu, au wengine wote hizo ni skendo za kuzusha tu. Mimi mwenyewe ndo najua, so wife yuko na mambo yake huko, wala hata katika huo ugomvi wife alikuwa hayuko. Mimi niko na mambo yangu na mambo yangu ya kubanjuka, nadhani unaelewa. Kubanjuka tu, life ni fupi, na hizi shida zetu kuziweka chini, ndio hiyo kutamaniana. Mwingine ana nani hela kubanjuka charumbe, akaniangalia moja na mbili, kaambia kila siku nikununulie wewe, mbona unipagi? Ndo likaanza balaa hapo ndugu wangu. Baba yetu. Kule. Kule Damwani wanajua huko wanaoenda Damwani. Kule sio pazuri kwa sababu unafungiwa kama kuku. Dede ndugu wangu. Tu niko free au mambo mengine hamna noma, Mungu atasaidia huko mbele. Kama ni tarehe 19. Ndo matatizo, sio kwamba eti kwa sababu Markuba amegombana na mtu ndo tatizo litakuwa ni la kwake. Pia hata kuna watu wanatofautiana na migogoro tu ya kimahusiano, ya kimapenzi, wanapelekana uto. Watu wamezulumiana, watu wamepeana mikopo, watu wamekopeshana wakakimbia, wanapelekana huko. Kwa hiyo matatizo wanamkuta mtu katika kila hali yake tofauti na Mungu. Mungu kama Mungu anatupa mvua, anatupa neema, mavyakula.